Basi ule ubaya uondoe kwa wewe kutenda wema. Allah anasema mtu amekutendea ubaya, basi wewe utende wema kwake, kama alivyosema Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, ma aqabta man asaa Allah fika min an tutia Allah fihi, hujamwadhibu mtu ambaye yeye amemkosea Allah tabaraka wa taala kwako wewe, amefanya jambo ambalo Allah halipendi kwako wewe. Omar akasema basi hujamwadhibu vikali mtu huyo kuliko kama wewe utafanya jambo la kumtii Allah tabaraka wa taala kwake yeye. Unakuwa umemwadhibu pabaya sana, unakuwa umemshughulisha sana. Yeye alitarajia kwamba huyu kwa hili baya niliyomtendea atakuja kihivi, akakukuta wewe ni mtu mutawadhi, uko chini kabisa lillahi tabaraka wa taala. Ndio Omar anasema hapo utakuwa umemtesa pabaya. Ndio tabia za Uislamu ambazo Allah ndo hapa anasema idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, ukitendewa ubaya wewe jitahidi kufanya wema kwa aliyekutendea ubaya. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, tahamaki, utaona kwa mtu ambaye kulijengeka uadui baina yako wewe na yeye, kaannahu waliyun hamim, utaona mambo yamebadilika, atageuka akawa ni kipenzi, mtu wa karibu kabisa, rafiki ambaye wa moyo, kwa sababu ya njia uliyoitumia imebarikiwa na Allah tabaraka wa taala. Allah akasema wama yulaqaha, maagizo haya hawawezi kuyapokea, hawatoweza kuyapokea maagizo haya, illa alladhina sabaru, isipokuwa watu ambao wana sifa ya subira ndo wanayaweza. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, na hawezi kupokea maagizo kama haya yanayotoka kwa Allah isipokuwa yule ambaye huko akhera fungu lake ni kubwa la kheri. Allah tujalie kuwa ni miongoni mwa watu kama hao. Abu Huraira radhiyallahu anhu anaelezea, anasema anna rajulan qala, mtu mmoja alisema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna liya qarabatan, nina jamaa zangu mimi, nina jamaa zangu ambao naishi nao, asiluhum, mimi naunga undugu kwao, wayaqta'uni, wao wanakata undugu kwangu mimi, wa uhsinu ilaihim, mimi nawatendea wema, wayusiuna ilayya, wao wananitendea mabaya, wa ahlumu anhum, mimi nakuwa mpole kwao, wayajhaluna alayya, wao wananifanyia mambo ya ujinga ujinga. Anamshtakia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uislamu ndio huu unatutaka sisi tuwe na tabia hizi, lakini jamaa zangu tabia zao ndio hizi, nafanyaje hapo? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, in kunta kama qulta, haya maneno uliyozungumza kama kweli uko hivyo, fakaannama tusifuhumul malla, basi ni kama wewe unawalisha jivu la moto, yani unawasumbua kweli, unawapa tabu sana, kwa sababu wao wanapokufanyia ubaya wanasubiri watendee ubaya na wao ili moto uzidi kuwaka, lakini wewe unafanya ambayo tofauti na wao wanapokuelekea. Basi ni kama unawalisha jivu lenye moto ambalo wanashindwa kulivumilia, wanapata tabu. Wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun alayka ma dumta ala dhalik. Hadithi ipo katika Sahih Muslim kama alivyoelezea Abu Huraira. Anasema Rasulullah, hataondoka kwako wewe malaika ambaye anakuunga mkono, anapendezewa na matendo yako hayo, muda wa kuwa wewe utabaki na subira hiyo, utaendeleza sifa hiyo ambayo umenitajia hapa, basi malaika wa Allah hatoacha kuwa pamoja nawe kwa kupendezewa na jambo unalolifanya. Hii ni kheri kubwa ambayo watu muda mwingine Wanaona niikose tu bwana, lakini huyu kaniudhi. Huo ndio udhaifu wa kibinadamu. Huu ndio mwongozo ambao Allah tunaomba atujalie tuwe nao, utajalia kupata wepesi wa kupata nyumba ya Allah huko akhera. Allah tujalie wenye vigezo vya kupata radhi zake na rehema zake na pepo yake, na atusamehe tuliyomkosea huko nyuma.